بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله، الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور. اللهم ما أصبح بنا من نعمة أو بأحد من خلقك فمنك وحدك لا شريك لك، فلك الحمد ولك الشكر. اللهم إنا أصبحنا نشهدك ونشهد حملة عرشك وملائكتك وجميع خلقك أنك أنت الله لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك، وأن محمدا عبدك ورسولك. قال رحمه الله: كتاب السلام. Katika mwendelezo wa darsa zetu za Riyadhus Salihin min kalami Sayyidil Mursalin, leo tunaanza na sehemu ya tano ya kitabu Salam, sehemu ambayo inazungumzia yanayohusiana na salamu. Na chini ya mlango huu kuna milango kadhaa, au chini ya kipengele hiki kuna milango kadhaa, na leo insha Allah taala tutaanza na mlango unaosema babu fadli salami wal amru biifshaihi, mlango unaozungumzia fadhila za kusalimiana na maamrisho juu ya kueneza salamu. Kunja huo mguu. Babu fadli salami wal amru biifshaihi, mlango unaozungumzia fadhila za kusalimiana na amri ya kuieneza salamu. Al-Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala katika mlango huu ametanguliza baadhi ya aya. Qala Allahu ta'ala: ya ayyuhalladhina amanu la tadkhulu buyutan ghayra buyutikum hatta tasta'nisu wa tusallimu ala ahliha. Qala ta'ala: fa idha dakhaltum buyutan fasallimu ala anfusikum tahiyatan min 'indillah mubarakah, ay mubarakatan tayyibah. وقال تعالى: وإذا حييتم بتحية فحيوا بأحسن منها أو ردوها. وقال تعالى: هل أتاك حديث ضيف إبراهيم المكرمين إذ دخلوا عليه فقالوا سلاما قال سلام قوم منكرون. Hizi ni baadhi ya aya ambazo amezitanguliza al-Imam an-Nawawi alayhi rahmatullahi ta'ala, na zinanasibiana na mlango huu. Aya ya kwanza ni aya 28 27 katika Suratu An-Nur. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, la tadkhulu buyutan ghayra buyutikum, msiingie katika nyumba zisizokuwa zenu, hatta tastanisu, mpaka mtake idhini. Alistinas ni talabul idhn. Hatta tastanisu, mpaka muombe ruhusa. Watusallimu ala ahliha, na mnapoingia muwasalimie wakazi wa nyumba hiyo. Bali hata katika kuomba ruhusa alikofundisha Mtume alayhi salatu wassalam kuna kusalimia, assalamu alaikum aadkhulu. Mwanzo ndivyo walivyokuwa wanapiga hodi, assalamu alaikum aadkhulu. Inawezekana kwa kuwa nyumba labda zilikuwa ndogo, ukisimama tu mlangoni ukitoa salamu wanasikia assalamu alaikum, niingie. Kwa inawezekana hivi sasa ukianza na salamu watu wasikusikie. Inawezekana mlango uko kule, watu wako kule. Kwa hiyo salamu utakuwa unaisikia mwenyewe. Inawezekana ukahodisha kwa namna yote. Utakapoitikiwa, cha kwanza unachotakiwa uanze nacho ni salamu. Watusallimu ala ahliha, na muwasalimie wakazi wa nyumba hiyo. Katika aya hii Allah Azza wa Jalla anawaamrisha waja wake waumini kwamba wasiingie katika nyumba zisizokuwa zao mpaka waombe idhini, alafu baada ya hapo kadhalika watoe salamu. Abu Musa al-Ash'ari pamoja na Hudhaifa radhiallahu ta'ala anhuma wanasema yasta'dhinu ala dhawati al-maharimi, anatakiwa aombe ruhusa hata kwa wale mahram zake. Labda unaingia kwenye chumba cha shangazi, unaingia kwenye chumba labda cha dada, pia unatakiwa uombe ruhusa. Qala fa in kana fi darin wahida yatanahnah wa yataharraku adna haraka, ikiwa ni katika nyumba moja, labda unaingia ukumbini, unahisi inawezekana ukamkuta shangazi nani hajakaa vizuri, Huna pa kuhodisha, angalau unakohoa wajue kuna mtu anakuja huko, wakae vizuri. Ala kulli hal, aya inatuelekeza tunapotaka kuingia tuombe idhini katika nyumba zisizokuwa zetu, lakini la muhimu zaidi lenye munasaba na mlango huu, watusallimu ala ahliha, na muwasalimie wakazi wa nyumba hiyo. Waqala ta'ala, fa idha dakhaltum buyutan fasallimu ala anfusikum tahiyatan min indillahi mubarakatan tayyiba, mnapoingia katika majumba zisalimieni nafsi zenu salamu iliyo nzuri itokayo kwa Allah azza wa jalla iliyobarikiwa. Taban unapoingia nyumbani na kuna watu unawasalimia salamu ya kawaida, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Lakini anasema ahlul ilmi, unapoingia ndani ya nyumba na hakuna mtu, ndio wewe tu, unasema assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin, assalamu alaina wa ala ibadillahi الصالحين. Amesema Qatada rahimahullahu ta'ala, wa hudithna anna almalaika taruddu alayhi, na tumeelezewa kwamba malaika wataitikia hiyo salamu pale unapoingia ndani ya nyumba na hakuna mtu, lakini unatakiwa utoe salamu, assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin. Anasema tumehadithiwa kuwa malaika wanaitika hiyo salamu. Fa idha dakhaltum buyutan, mnapoingia katika majumba, fasallimu ala anfusikum, zisalimieni nafsi zenu. Na maana ya kuzisalimia nafsi, hata panapokuwa na watu ukawasalimia ni kama vile bado umeisalimia nafsi yako, kwa sababu waumini ni kama kiwiliwili kimoja. Kisha Allah akaisifia hiyo salamu na kueleza asili yake, tahiyatan min indillah, hii ni salamu itokayo kwa Allah. Na taban tutakuja kuona imetokaje kwa Allah azza wa jalla kwenye hadithi ya pili tu katika mlango huu. Mubaraka, lakini ni salamu iliyobarikiwa, tayyiba, nzuri, yani hasana, jamila. Waqala ta'ala, na Allah amesema, wa idha huyitum, na mtakaposalimiwa, bitahiyya, kwa salamu, fahayu biahsana minha, nyinyi salimieni kwa salamu nzuri kuliko mliosalimiwa, au rudduha, au itikieni kama mlivyosalimiwa. Na maana ya kusalimia salamu nzuri zaidi ni kuongeza zaidi ya pale ambapo aliyekusalimia ameishia. Akisema assalamu alaikum, unaweza kuitikia wa alaikum salam. Hii inakuwa au rudduha. Fahayu bi ahsana minha wa alaikum salam wa rahmatullah, unakuwa umeongeza kuliko yeye. Assalamu alaikum wa rahmatullah, bi ahsana minha wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kwa hiyo kama kuna kitu umeachiwa katika kujibu, ni bora zaidi ukaongeza, lakini hata ukiishia pale alipoishia anayekusalimia, laisa fi dhalika bas. Na wanasema ahlul ilmi, ar-radd wajib wa ziyadatu sunna, kuitikia ni wajib na kuzidisha ni sunna. Yani aliyekusalimia assalamu alaikum, kuitikia wa alaikum assalamu mpaka hapo ni wajib, kuongeza wa rahmatullahi wa barakatuhu ni sunna. Japo asili ya salamu yenyewe kutoa salamu ni sunna na kuitikia jumlatan ni wajib. Yani unapomsalimia mtu, ile kuanza kumsalimia ni sunna, jambo zuri, lakini wewe unayesalimiwa, madamu umeisikia salamu, kuitikia salamu ni wajib. Na hata aya inaonyesha hivyo, wa idha huyitum bitahiyya, mnaposalimiwa kwa salamu yoyote, fahayu, hii ni amri, wal amru yaqtadi alwujub, fahayu bi ahsana minha, nanyi salimieni kwa salamu iliyokuwa nzuri kuliko ile mliopewa, au rudduha, au itikieni tu kwa wastani ule mliosalimiwa. Kwa hiyo kadhalika aya hii inatuelekeza namna ya kusalimiana na namna ya kuitikia salamu. Waqala ta'ala, na Allah amesema, hal ataka hadithu dhaifi Ibrahim almukramin, e Muhammad, imekujia simulizi na habari za wageni waheshimiwa wa Ibrahim. Wageni hawa ni malaika waliokuja kumtembelea Nabiullah Ibrahim, wakampa bishara ya kupata mtoto, na baada ya hapo wakaenda Sadum kwa ajili ya kuangamiza watu wa Nabiullahi Lut. Na habari hizi zimetajwa katika suratu Dhariyat, zimetajwa kadhalika katika suratu Hud na surat Al-Qasas na suratu Al-Ankabut na maeneo mengine mbalimbali.
Hal ataka hadithu dhaifi Ibrahim almukramin, je, imekujia habari za wageni wa Ibrahim ambao ni wageni waheshimiwa? Ni waheshimiwa kwa Allah, lakini pia walikaribishwa kwa heshima pale kwa Nabiullahi Ibrahim. Alikwenda kuwachinjia ndama, ndama mzima, kaenda kumwangusha, akawaletea akihisi kuwa ni binadamu watakula, kwa sababu walikuja katika muonekano wa binadamu, lakini katika khususiyatul malaika, malaika hawali. Kwa hiyo baada ya kuleta chakula, nyama nzuri, nyama ya kubanika kabisa, mashallah, nyama choma yani, na alimchagua ndama ambaye ana mafuta mazuri. Kwa hiyo nyama anayo, amenenepa, mafuta pia anayo. Akaleta nyama, lakini akaona malaika hawanyoshi mikono kwa ajili ya kula, ndio akapata wasiwasi. Mwisho akamwambia, usiogope, sisi malaika tumekuja kwa 1 2 3 4 5, tumekuletea bishara ya kuwa utapata mtoto, lakini kadhalika tunaenda Sadum hapo kwa ajili ya kuangamiza watu wa Nabiullahi Lut. Yakaendelea yale yaliyoendelea. Hal ataka hadithu dhaifi Ibrahim almukramin, je, imekujia habari ya wageni wa Ibrahim waheshimiwa? Idh dakhalu alayhi faqalu salama, pale walipoingia kwa Ibrahim wakatoa salamu kwa kusema salama. Qala salamun, Ibrahim naye akaitikia salamu kwa kusema salam. Yani qalu salama bimaana nusallimu alaykum salama, tunakusalimieni. Ibrahim akasema salamun, maana yake alaykum assalam. Ala kulli hal ni kwamba hata malaika walipokwenda kwa Nabiullah Ibrahim, cha kwanza walichoanza nacho ni kumsalimia, naye Nabiullah Ibrahim akaitikia salamu. Kwa hiyo aya hizi ni miongoni mwa aya zinazoonyesha fadhila na amri juu ya Waislamu kusalimiana pale wanapokutana. Wa fil babi ahadith, na kwenye mlango huu kuna hadithi kadhaa. Hadithi ya kwanza ambayo ni sawa na hadithi ya 844 au 45 kuanzia mwanzo wa kitabu. قال وعن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما أن رجلا سأل رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم أي الإسلام خير؟ قال تطعم الطعام وتقرأ السلام على من عرفت ومن لم تعرف، متفق عليه. حديث يعني بكي الإمام البخاري نا مسلم كتك صحيح زاو من حديث عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما أن رجلا، anasema Abdullah ibn Amr, kuna mtu mmoja سأل رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم, aliwahi kumuuliza Mtume alayhi salatu wassalam, ayu lislami khair, yani ayu khisali lislami khair, jambo gani katika mambo yaliyoelekezwa na Uislamu lina khairi zaidi? Taban kila kilichoelekezwa na Uislamu kina khairi, lakini alichokuwa anaulizia ni kitu ambacho labda kidogo anaweza akakifanya na akapata fadhila nyingi na thawabu nyingi, wa ila kila kilichoamrishwa na Uislamu ndani yake kuna khairi. Ayul islami khair, ni jambo gani katika Uislamu lina khairi zaidi? Hapa haulizii Uislamu wenyewe, anaulizia mafundisho ya Uislamu, kwa sababu Uislamu ni mmoja. Huwezi ukafasiri ayul islami khair, Uislamu gani ni bora? Hapana, Uislamu ni mmoja, lakini kinachouliziwa ni zile sheria na maamrisho. Jambo gani ni bora zaidi nitakalolitekeleza kwa wepesi na kupata thawabu nyingi? Qala, akasema Mtume alayhi salatu wassalam, tut'imu at'am, katika mambo ya khairi ni wewe kulisha chakula. Taban kuna khairi sababu itakuwa nimsaidia yule fakiri asiyejiweza, lakini pia ni sababu ya kutengeneza mahaba na upendo baina yenu. Tut'imu at'am, unalisha chakula katika mambo ya khairi. Wa taqra'u salam, na unasalimia ala man arafta wa man lam ta'rif, umjuae na usiyemjua. Kwa hiyo Mtume alayhi salatu wassalam katika mambo muhimu aliyoelekeza mepesi na ana fadhila nyingi, kulisha chakula, lakini baada ya hapo ni kusalimiana kwa wingi, na akaelekeza hapa salamu unatakiwa umpe unayemjua na usiyemjua. Kwa maana kuna sisi ambao tunajuana tunasalimiana, lakini umekutana na ndugu yako hujui ni wa wapi, yeye ni nani, humjui jina, lakini ni Muislamu mwenzako. Kadhalika huyu unatakiwa umsalimie. Kwa hiyo salamu zisiishie tu kwa wale wanaojuana. Ukikutana na mtu humjui na unajua ni Muislamu, lakini unasema huyu simjui jina, simjui wa wapi, Hakuna haja nimsalimie. Hapana, khata. Hayo ni makosa. Na katika alama za kiyama alizozieleza Mtume alayhi salatu wassalam ni watu kusalimiana kwa kujuana, na salamu ya namna hiyo ni kinyume na maelekezo ya Mtume alayhi salatu wassalam. Mara nyingine inatokea unakutana na mtu una hamu ya kumsalimia, lakini muonekano wake unakupa wasiwasi, huyu atakuwa Muislamu au? Maana hii salamu pia unatakiwa umpe Muislamu tu. Asiyekuwa Muislamu hapewi hii salamu ya salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hii hapewi asiyekuwa Muislamu. Sasa huyu asiyekuwa Muislamu inawezekana mkaishia good morning, umeshindaje, habari za kuamka, hamkewa wa ghairi dhalik. Mtume amelikataza hilo, yani kumsalimia asiyekuwa Muislamu. La tabdauhum bisalam, yani alyahud wan nasara, msianze nyinyi kuwasalimia. Kwa hiyo unapokutana na mtu hujui huyu wa dini gani, mfanye kuwa ni Muislamu. Sawa sawa, mfanye kuwa ni Muislamu na mpe hii salamu. Kama una uhakika si Muislamu, basi mtasalimiana hizo salamu nyingine tena za ofisini. Lakini kuto kumjua kwako usimtoe katika Uislamu. Dhania kwamba huyu ni Muislamu, otherwise kuwe na alama zote kwamba huyu sio Muislamu. Wataqra'u salama, na usalimie ala man arafta, umjuae, wa man lam ta'rif, na yule usiye mjua. Na taban katika faida za salamu ni pamoja na kueneza mahaba na liwazo baina ya wale wanaosalimiana na kuleta hisia kwamba wao ni ndugu. Na angalia katika hali ya kawaida, unapokutana na mtu labda humjui, ukamsalimia akaitikia salamu, ni kana vile unakuwa na uhuru fulani na huyo mtu. Lakini mmepishana hivi alafu hujamsalimia kwa sababu yote, umekwenda mbele likatokea jambo unahitajia msaada kwake, hata kurudi kidogo inawezekana ikawa mtihani. Nafsi huwa inakataa kwa sababu ulishatengeneza alwahsha baina yenu. Lakini kama umepita umekuta mtu ukamsalimia akaitikia salamu, ukwenda mbele kidogo njia zikakutatiza, inawezekana ukarudi na ukamuuliza kwa uhuru kabisa. Kwa hiyo hadithi hii ni miongoni mwa hadithi ambazo zinatuelekeza tusalimiane kwa wingi. Qala an Abi Huraira radiyallahu anhu an an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wa sallama qala lamma khalaqa Allahu Adama sallallahu alayhi wa sallam qala idhhab fasallim ala ulaika nafarin min almalaikati julusun fastami' ma yuhayyunaka fa innaha tahiyyatuka wa tahiyyatu dhurriyyatik. Faqala assalamu alaykum faqalu assalamu alayka wa rahmatullah fazaduhu wa rahmatullah. Muttafaqun alayh. Hadithi anayepokea Imam al-Bukhari na Muslim katika sahihi zao. Anasimulia Abu Huraira radhiallahu anhu kutoka kwa Mtume alayhi salatu wassalam kuwa amesema alayhi salatu wassalam, lamma khalaqa Allahu Adama, baada ya Allah kumuumba baba yetu Adam. Sasa hii ni asili ya salamu na ilikoanzia kwetu sisi wana wa Adam. Qala, Allah alimwambia Adam, idhhab fasallim ala ulaika, nenda ukawasalimie wale. Ilikuwa ni nafarin min almalaikati julusun, kikundi cha malaika wamekaa. Allah akamwambia Adam, nenda kasalimie kile kikundi cha malaika. Fastami' ma yuhayyunak, sikiliza vizuri salamu watakayokupa na wao, Fa innaha tahiyatuka wa tahiyatu dhurriyatik, hiyo salamu utakayoisikia kwa malaika ndiyo salamu yako na salamu ya vizazi vyako baada yako. Kwa hiyo hii salamu tumechaguliwa na Allah Azza wa Jalla, na baba yetu Adam ameanza kuipractice kwa vitendo huko huko mbinguni kabla hajashushwa hapa ardhini. Manake mashallah, hii salamu imefunzwa moja kwa moja kutoka huko juu. Ni zawadi iliyoje hii! Ndio maana katika vitu ambavyo Mayahudi wanatuonea gere ni pamoja na hii salamu hii, assalamu alaikum wa rahmatullah. Wanaionea choyo sana hii Mayahudi kwa sababu wanajua hizi historia, tofauti na salamu wanazosalimiana wao, shalom sijui kitu gani. Japo hiyo shalom wanasemaje? Ni shalom, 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 ndio hiyo hiyo salamu hiyo. Shalom asili yake ndio salamu, lakini wana salamu nyingi za ajabu ajabu. Bwana Yesu asifiwe, tumsifu Yesu Kristo. Sasa sijui hii inakuwa ni sifa au ni salamu, eh? Bwana Yesu asifiwe, alafu hawamsifii bana.
Ilitakiwa Bwana Yesu asifiwe, Allahumma salli ala nabiyyika Isa, mfano. Nasikia Bwana Yesu asifiwe, amen. Hii tafsiri zimekaje? Hebu nisaidieni. Bwana Yesu asifiwe, amen. Yaani huyu kasema nini na huyu alioitikia kaitikia nini? Ndio bwana mmoja aliwahi kuisikia hiyo, Bwana Yesu asifiwe, akasema hawezi fiwa kwa sababu hana ndugu. Bwana Yesu asifiwe, akasema atafiwa na nani? Yesu mmesikia na ndugu nyinyi? Hawezi kufiwa. Ala kulli hal, wanajua kwamba hii salamu historia yake ikoje. Fastami' ma yuhayyunaka, sikiliza wanachokusalimia. Fa innaha tahiyatuka wa tahiyatu dhurriyyatik, hiyo itakuwa ni salamu yako na salamu ya vizazi vyako. Faqala, akasema Adam kuwasalimia malaika, assalamu alaikum, na wao wakaitikia assalamu alaika wa rahmatullah. Kwa hiyo hapa malaika wakajibu kwa namna bora zaidi, fazaduhu, wakamuongezea katika kumjibu wa rahmatullah, fahayyu biahsana minha. Taban hapa imekuja assalamu, wao wamejibu assalamu alaikum wa rahmatullah. Imekuja kwenye baadhi ya riwaya walijibu wa alayka assalamu wa rahmatullah. Kwa hiyo ala kulli hal, hivi ndivyo ambavyo Allah azza wa jalla alimfundisha baba yetu namna ya sisi kusalimiana, na ndiyo salamu tuliyoirithi, na ndiyo salamu ambayo hata watu wa peponi watakuwa wanasalimiana siku ya Kiyama. Wal malaikatu yadkhuluna alayhim min kulli bab salamun alaykum bima sabartum fa ni'ma uqba ad-dar tahiyatuhum yawma yalqawnahu salam. Kwa hiyo salamu hii imetokea huko na tutakwenda tena kusalimiana huko huko. Allah tujalie min ahli aljanna. Fi alhadithi mashru'iyatu az-ziyadati fi ar-radd ala al-ibtida, zaidi ya kusalimiana kwenye hadithi pia tunajifunza kwamba kinachopendeza zaidi pale unapoitikia salamu, kama kuna sehemu umeachiwa, basi unakwenda mbele zaidi kwa ajili ya kutafuta ule ubora. Taban salamu ina maneno matatu: assalamu alaikum la kwanza, wa rahmatullahi la pili, wa barakatuhu la tatu. Kwa hiyo anayekusalimia kwa moja, kuitikia kwa namna bora ni kumuongeza la pili. Anayekusalimia kwa mawili, wewe unakwenda mpaka la tatu. Anayekusalimia kwa tatu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, amekuachia nini huyu cha ziada? Ni kadha vile hakipo, eh? Kwa hiyo utaitikia wajib kama vile ulivyosalimiwa. Anayekusalimia assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wewe ni wajib kuitikia hadi mwisho, wa alaikum assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Taban zimekuja baadhi ya riwaya kwamba kuna maneno unaweza ukaongeza, mfano wa maghfiratuhu kwenye kuitikia, ili umpiku huo umejibu bora kuliko yule aliyekusalimia. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh wa maghfiratuhu. Zimekuja baadhi ya ziada au baadhi ya riwaya kwamba kuna hiyo ziada, lakini hata ukiishia wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh, ile salamu inayojulikana pia itakuwa umetenda haki. Qala wa an Abi Umara, tumalizie na hadithi hii kwa leo. Wa an Abi Umara al-Bara ibn Azib radiyallahu anhuma qala أمرنا رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم بسبع: بعيادة المريض، واتباع الجنائز، وتشميت العاطس، ونصر الضعيف، وعون المظلوم، وإفشاء السلام، وإبرار المقسم. متفق عليه. هذا لفظ إحدى روايات البخاري. حديث يعني يبكي الإمام البخاري ومسلم katika sahihi zao, lakini hii ni lafdhi ya Imam Bukhari kwenye baadhi ya riwaya zake. Hadithi inasimuliwa na Abu Umara ambaye ni Bara ibn Azib radiyallahu anhuma, amesema amarana Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam bisab'in, Bwana Mtume alayhi salatu wassalam katika yale aliyotuamrisha ni pamoja na haya mambo saba. Biiyadati almarid, ametuamrisha tuwatembelee wagonjwa, ni sunna kuwatembelea wagonjwa, sunna. Taban wawe Waislamu au wasiwe Waislamu, madamu tu ni mgonjwa. Na mara nyingine kumtembelea asiyekuwa Muislamu inakuwa ni sehemu ya da'wa, na hiyo inatakiwa kuwa nia yako. Na Bwana Mtume alishamtembelea mgonjwa ambaye si Muislamu katika wagonjwa aliowahi kuwatembelea, na akamfanyia da'wa, na alhamdulillah Allah akajalia khairi, yule kijana akaslimu, na yale maradhi ikawa tena ndiyo sababu ya yeye kuchukuliwa, lakini mwisho wake ukawa ni mwisho mwema.
Kwa kule kutembelewa na Mtume na kufanyiwa da'wa. Kwa hiyo katika mambo yaliyoamrisha Mtume ni iyadatul marid. Na taban katika kumtembelea mgonjwa kuna adabu. Miongoni mwa hizo ni kuto kumchosha pia, ukakaa naye muda mrefu ile hali hana hali nzuri hivi ya kusema na watu. Mgonjwa hawezi akakuondoa, lakini vile unavyomuona tu unajua huyu mimi kuwepo hapa namtia dhiki. Lakini pia katika adabu unapomtembelea mgonjwa usimkatishe tamaa. Ndio maana tumefundishwa baadhi ya dua, la basa tahurun inshallah, utapona inshallah. Kwa hiyo hata unapomuona ana hali taabani, endelea kumpa matumaini kwamba usijali, kwa Allah kila kitu kinawezekana. Na taban haya si matumaini ya uongo. Inawezekana mtu akawa taaban dhaifu alhal, ndani ya muda akapona. Kwa hiyo hata kama unajua maradhi haya yamewachukua watu 50 unaowajua, usije ukaingia pale unaumwa nini? Unaumwa kitu fulani. Sijui kama una siku tatu hapa. Sababu kwa maradhi haya kuna watu kama 20 walishadondoka. Shukuru sana Mungu mpaka sasa unapumua. Sijui kama utatoboa kesho. Kwa mgonjwa anaweza akafa hapo hapo. Kwa hiyo mpe yale maneno ya kumliwaza. Inawezekana hawa ndugu zake, kama wewe mtaalamu, ukawaambia tembeni, jamani, haya maradhi alionayo chukueni tahadhari kidogo, ni maradhi hatari, 1 2 3 4 5. Nafikiri hata madokta wanafanya hivyo. Yaani mgonjwa anapokuwa na maradhi ambayo ni hatari kidaktari, mara nyingi hawamtaarifu moja kwa moja, kwa sababu ile itakwenda kumuongezea maradhi zaidi. Wanaangalia namna ya kumpunguzia makali. Na hizi ni katika adabu ambazo pia Mtume alayhi salatu wassalam ametufundisha. Ala kulli hal, la kwanza katika hayo saba ni iyadatul marid. Qala wattiba'i aljanaiz, na kusindikiza maiti, kufuata jeneza. Kuna kusindikiza kutoka nyumbani mpaka sehemu ya musalla, na kutoka pale anaposwaliwa mpaka makaburini. Na kila hatua hapa malipo yake ni sawa na qirat. Kwa hiyo ukifanya yote mawili, labda tumetoa msiba hapa tunakwenda kuswalia msikiti fulani, ukasindikiza, hapo una qirat mpaka kumswalia. Kutoka pale kwenye musalla kwenda makaburini na kumzika kuna qirat nyingine. Kwa hiyo ukiyafanya yote haya unapata qirat mbili, na qirat maana yake ni malipo yenye ukubwa mfano mlima wa Uhud. Abdullah ibn Umar radhiallahu anhuma aliwahi kusikia hii hadithi, nafikiri kutoka kwa Abu Huraira, hakuamini. Akamwambia Abu Huraira, kweli Mtume kasema hivyo? Nafikiri kwa ajili ya kuhakiki, sijui alimuuliza Bi Aisha kitu kama hivyo. Akaambiwa naam, Mtume kasema. Akasema Abdullah ibn Umar, laqad farratna fi qararita kathira, kama hivi ndivyo hakika kuna qirati nyingi tumezipoteza. Wengine tulikuwa tunaishia kwenye kumswalia tunatawanyika, kumbe tungekuwa tunaenda hadi kumzika tungepata thawabu nyingi. Kwa hiyo ittiba'ul janaiz ni katika sunna tulizofundishwa na Mtume alayhi salatu wassalam, pamoja na kuwa unatekeleza wajibu wako, lakini fadhila pia unazo. Qala wa tashmiti al-atis. Tashmitu al-atis ni kumwombea rahma aliyepiga chafya baada ya yeye kusema alhamdulillah, unamwambiaje? Yarhamukallah. Sasa hii yarhamukallah ndio tashmit. Tashmiti al-atis, kumwombea rahma aliyepiga chafya. Qala wa nasri dhaifi, na kumtetea dhaifu, mtu ambaye anahitajia msaada na una namna ya kumsaidia, msaidie. Nasri dhaif inaingia katika hali mbalimbali. Mara nyingine unakuta mtu anataka kudhulumiwa haki yake kwa udhaifu wake, na wewe una namna ya kumsaidia, msaidie. Hii inaingia katika nasru adhaif. Na katika maana ya nasru adhaif pia ni yule dhaifu ambaye tu hajiwezi, anahitajia msaada, kuna mambo yanamtatiza, unamsaidia. Inawezekana ni mgonjwa, anahitajia msaada, hela ya matibabu. Haina maana kwamba kadhulumiwa, ni huduma tu za kawaida na hajiwezi, na wewe unaweza kumsaidia. Ukimsaidia inaingia katika nasru adhaif. Qala wa auni almadhlumi, na kumsaidia anayedhulumiwa ili asidhulumiwe. Na Mtume alayhi salatu wasalam kayaeleza haya kwa lugha mbalimbali, unsur akhaka dhaliman au madhluma, mnusuru ndugu yako akiwa anadhulumu au akiwa anadhulumiwa. Masahaba akamwambia, ya Rasulullah, kumtetea anayedhulumiwa inajulikana, huyu anayedhulumu unamteteaje? Akasema, takufuhu ani dhulm fadhalika nasru, anayedhulumu unamnasihi ili aache dhulma, na huko ndio kumnusuru. Kadhalika katika jambo jingine, qala wa ifshai salami, na kueneza salamu, katika mambo aliyoamrisha Mtume kama anavyosema Bara ibn Azib, Ni kueneza salamu, kusalimiana kwa wingi, tusichoke kusalimiana. Na taban tutakuja kuona maelekezo huku mbele jinsi masahaba walivyokuwa wanasalimiana reja reja, na haya ndiyo maelekezo ya Mtume alayhi salatu wassalam, na ndiyo maana ya ifsha'u salam, kuisambaza na kuieneza salamu. Jambo la mwisho, qala wa ibrari almuqsim, na kumpitishia kiapo muwapaji. Ibraru almuqsim bimaana mtu anaweza akaapa na wewe ukawa unahusika kwenye hicho kiapo. Kama alichokiapia unaweza kukifanya, kifanye ili usimuingize kwenye makosa. Kwa mfano, unapoapa juu ya kufanya jambo, unatakiwa ufanye hilo jambo madamu ni jambo la kheri. Usipolifanya unatakiwa utoe kafara ambayo imetajwa katika suratul Maida, fakafaratuhu it'amu 10 masakin min awsati ma tut'imuna ahlikum au kiswatuhum au tahriru raqaba. Taban hiki kiapo ni pale ambapo unaapia jambo linalokuja. Kama jambo tayari limeshapita, ukienda kinyume wewe unakuwa muongo tu. Kwamba wallahi alikuja alafu hajaja, wewe hapo ni muongo. Lakini wallahi nitafanya kitu fulani, alafu usifanye hicho kitu, hapa ndo unakuwa umekwenda kinyume na kiapo. Kwa hiyo inawezekana mtu akaapa alafu akakushirikisha kwenye kiapo, wallahi kesho nikukute hapa, kwa mfano, wallahi utachukua kitu fulani. Kwa hiyo ili kumsaidia ndugu yako kiapo kiwe kimepita, hiyo kesho njoo na hicho kitu achukua. Hii inaitwa ibrar almuqsim, kumtakasia kiapo yule aliyeapa. Ameapa kitu fulani na wewe ukawa unahusika kwenye hicho kitu na unaweza kukifanya, kwa hiyo kifanye. Na hii pia ni katika kusaidiana na ni katika haki ya Muislamu juu ya Muislamu mwenzake. Ala kulli hal, hadithi ina vitu vingi, lakini kikubwa ambacho kimefanya hadithi hii itajwe hapa ni al-amru bi ifshai assalam. Hadithi ndani yake kuna maelekezo na amri juu ya kueneza salam, ni jambo ambalo tumeamrishwa kadhalika na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Leo tuishie hapa, insha Allah taala. Majlisi ijayo tutaendelea kuanzia hadithi ya 4 katika mlango huu. Hadha wallahu taala a'lam wa ala wahkam. Subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.